Alikuta masinagogi na hekalu. Na alikuta masinagogi na nini? Na hekalu. Hizo zilikuwa ni dini. Na ndio maana wale wazee wa dini walimchukia sana YESU. Wakajua kama YESU atachukua washirika wao wote, watakosa maokoto mfukoni. Wakaijingiza nafsi zao zikajaa husda na mbaya, wakamsakama YESU kwa vizio, wakamkamata, wakampiga, wakamuua. Wakajua kama YESU amekuja kuwavuta washirika watoke kwenye sinagogi na hekalu wamsikilize wao, kwa sababu YESU mafundisho yake ilikuwa ni mafundisho mazuri ambayo YESU Kristo anafundisha. Wakajua kwamba YESU wale watumishi, wale kondoo ambao wanawafuga, wale watumwa, yani wale ambao wanahubiria watanyakuliwa na YESU, kwa watakosa fedha mfukoni. Sasa wakamwandama YESU Kristo kwa husda na roho mbaya. Hakujua kwamba kazi yake YESU Kristo kuwa hiyo. Kazi yake YESU Kristo kwa ni moja, ni kuokoa wanadamu na kuwasamehe madhambi yao. Ndio kazi ambayo YESU Kristo aliagizwa na Baba naye Mwenyezi Mungu, mwana wa Mungu aliyeko juu. Malaika Gabriel anathibitisha, anasema huyu atakayezaliwa atakuwa ni mwana wa Mungu aliyeko juu, Son of God, ambaye jina lake ni nani? Ni YESU Kristo. Kwa hiyo ni zaidi Injili inamsema YESU Kristo kuwa ni mwana wake Mungu. Hapa nitaleta mzozo, ngoja tusonge mbele tuone. Sasa tunaona kwamba kusudi lake YESU Kristo kuja duniani ilikuwa ni kuwasamehe madhambi wanadamu na kuwaokoa. Na YESU Kristo anafuata Torati ilivyosema. YESU anasema sijaja kuitengua Torati, nimekuja kuikamilisha. Alikuwa na maana gani? Yaani amekuja kuikamilisha Torati pale ilipopungua. Torati ilikuwa na sheria 613 kwa wale wanaifuata Torati. Sheria 10 tu zimekutoa jasho hapa. 10 tu zile za Musa zinatutoa jasho hadi leo hapa. Tunahubiria masaa 20 na Kariakoo. Acheni pombe, acheni ulevi, acheni uzinzi. Hizo ni sheria 10. Wewe mbona unampenda Mungu? Sheria zake ni 10 tu, lakini baba zinakutoa jasho. 10 tu zinamtoa jasho mwanadamu. Kwa wale ambao wanaifuata Torati, zimekuwa ni mzozo kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa Torati ina sheria 613. Na sheria 613 kwa mwanadamu mmoja ni nyingi sana, hawezi akazitimiza zote. Sasa ndio maana YESU Kristo anasema nimekuja kuikamilisha Torati, yani nimekuja kuirekebisha. YESU alijua kwa matendo ya sheria mwanadamu hawezi akahesabiwa haki. Paulo mtume anatusaidia, anasema katika Warumi kwamba lile zuri ambalo nataka kulifanya najikuta silitendi, afu lile baya ndio anayojikuta ninalofanya. Ana maana gani? Kila mtu hapa anatamani afanye mazuri, lakini anajikuta yale mazuri hayatendi. Anajikuta yale mazuri hayatendi. Kila mtu hapa, hakuna anayempenda shetani hapa hata mmoja, hayupo. Lakini kuna siku moja bana nilikuwa Mchikichini. Nilipokuwa Mchikichini, pale Mchikichini kuna baa fulani. Kuna sehemu moja panaitwa Manyoso, kutoka Manyoso natembea pale kati kidogo kuna kibaa fulani. Nikakutana na mwanadada mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi za guest house wale. Sasa nikamwambiaje, rafiki yangu, si unajua YESU anakupenda, muamini. Akasema mimi simwamini YESU. Maana najua nikimwamini YESU nitaacha kunywa pombe. Nikamwamini YESU nitaacha kudanga. Akaniambia hivyo. Sasa nilikuwa na wanangu kibao, masela wenzangu hawajamwamini YESU mtaani, maana mtaani naishi nao, siwezi nikawakimbia. Niko duniani, kwa naishi nao watu wenye dhambi na wasiokuwa na dhambi. YESU ndo aliishi nao. Kwa hiyo siwezi nikawakimbia, ni wanangu. Wanahitaji tu neno la maarifa ili watoke huko. Na ndio maana hii injili ni simple sana. Mimi hapa siongelei dini ya mtu wala kabila ya mtu. Naongelea tabia ya mtu ili apate kubadilika. Na ndio maana YESU Kristo alipokuja alistiki sana kuangalia tabia ya mtu, sio dini ya mtu. Maana alijua mtu anaweza kuwa na dini na akawa muuaji. Kwani Taliban ya muoni wana dini hawana dini, wanaua waui. Ethiopia kule wana dini hawana dini, wanafumwana kila siku wafumwana. Kwa YESU anachohitaji ni mtu abadilike tabia. Ndio maana YESU hakuwa busy sana na masuala ya dini, akatuachia wanadamu sisi wenyewe. Haikuwa na hiyo shida, alikuwa na shida tu ya kuweka wokovu, mtu apate kumbadilisha tabia yake. Sasa yule binti ananiambia, najua mimi nikimpata YESU sitalewa, sitaenda klabu. Sasa wale wanangu wengine wakamshangaa kweli. Na wenyewe hajaokoka lakini wakamshangaa wakasema, sisi wenyewe tunatamani tutoke huko lakini wewe unamkataa. Umeshaona? Sasa wakamshangaa wakamwambia, binti vipi, ubarikiwe kijana mwenzangu. God bless you mama. Ubarikiwe mama. Umeona sasa? Wakamshangaa wakamwambia, sasa Yesu tunatamani tutoke, wewe bado unamng'ang'ania shetani wa nini? Umeshaona sasa? Sasa YESU Kristo kazi yake ilikuwa ni hii. Ni kuwasamehe dhambi, ubarikiwe kijana mwenzangu. Ni kuwasamehe dhambi wanadamu na kuwasamehe makosa yao. Na ndio maana malaika Gabriel anatuelekeza kabisa kazi ambayo YESU Kristo atakuwa ameagizwa kuja kuitenda ilikuwa ni hiyo. Na ndio maana YESU baada ya kuzaliwa, maandiko yanasema katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wake 52, maandiko yanasema YESU akakuwa katika kima na maarifa, akiwapendeza wanadamu pamoja na Mungu wao. Sasa tunaona kuwa YESU aliishi maisha kama ya kwetu.
Yesu aliishi maisha kama ya kwetu, alikula buffet kama sisi. Na maandiko yanasema katika Luka inatusaidia, akakuwa katika kimo na maarifa, akapendeza wanadamu pamoja na Mungu. Na ninapomsoma Yesu ninafurahi. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa bado kijana mbichi kama mimi hapa. Yaani hiyo ndo raha. Yesu hakuwa mzee. Yesu anamaliza kazi na miaka 33. Bado kijana ni samboi kabisa. Bado kijana anazo nguvu. Mtu asikuchukulie poa kijana mwenzangu. Maandiko yanasema na mtu yeyote asiudharau ujana wako. Yaani mzee, ujana wako mtu asichukulie poa. Ujana ni wa thamani kuliko kitu chochote. Mwanangu, yaani mtu asikuchukulie poa. Sasa Yesu Kristo anaianza kazi akiwa na miaka 30, bado kijana mdogo. Mimi hapa na miaka 23 bado sijamfikia. Sasa hapa angalia, nina spidi kubwa ya kuhubiri Injili. Yaani paka waseme.
Zaidi ya 5G.
Paka waseme.
Zaidi ya 5G.
Wewe sijamfikia Yesu miaka 30 nimeshashika kipaza. Ay. Ina maana kwenye according ya utume nimemzidi Yesu mwanzo nilipoanza. Nimeanza kabla ya Yesu. Ay. Sasa habari njema ni kwamba anayekuhubiria ni kijana mdogo, bado damu ni changa, bado damu inachangamka. Lakini nakuhubiria habari za kuacha dhambi na kupa process namna gani utaacha dhambi, namna gani utaikimbia dhambi. Sasa process yenyewe ni hii kwamba Yesu baada ya kuja duniani, kitu ambacho alikuwa anastiki sana, muda mwingi ambao Yesu alikuwa na besi sana, alikuwa na besi kwa watu ambao ni wabaya, kwa ajili ya kuwasamehe makosa yao na kuondolea madhambi yao. Kitabu cha Yohana sura ya 8, maandiko yanasema Yesu anamletea mwanamke mmoja ambaye alikamata kizini. Mafarisayo na waandishi walimshika wakampelekea Yesu, wakamwambia Yesu, Torati ya Musa imeamrisha tukikamata mwanamke akizini tumpige kwa mawe na afe. Wewe Yesu unasemaje? Maandiko yanasema wakataka kumchanganisha Yesu na Torati. Wanataka kumuingiza boksi Yesu. Yesu ana akili. Maandiko yanasema Yesu akazidi kuchora chini. Wakati anachora chini, mwanaume hajainua jicho lake juu kuwatazama. Anainua jicho kuwatazama, anatoa na kauli. Anasema ni nani mmoja wenu ambaye hana dhambi na wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke? Maandiko yanasema wale Mafarisayo wakakosa kitu. Wakakosa nguvu ya kuinua jiwe na kumtupia mwanamke. Kwa sababu gani? Mafarisayo walikuwa ni viongozi wa dini. Yaani kwa sasa hivi unaweza kusema ni mashehe, maimamu, maparoko, wainjilisti, wachungaji, mapadri. Wote viongozi wa dini, Mafarisayo, waandishi. Walikuwa ni viongozi wa dini hao. Kwa hiyo kama viongozi wa dini walikuwepo, usitishike na viongozi wa dini wa sasa hivi wanaokuhubiria wanakuambia fuata matendo yangu, fuata maneno yangu, usifuate matendo yangu. Walikuwepo kitambo. Ndio maana Yesu aliwakemea, nyinyi ni waongo Mafarisayo, mnaosha kikombe kwa nje, ndani ni kichafu. Sasa hapo viongozi wa dini hapa kibao, mashehe, wachungaji wengi tu mnafumana nao kwa guest huko, unasema shehe wangu naona ingia kidogo naenda kuburudisha mwili. Unafumana na paroko ameshikilia savana. Paroko naona ingia huku savana, kidogo na sua kidogo, na sua kidogo. Sasa usifuate hao, nakwambia fuata maneno yangu, usifuate matendo yangu. Sasa ni hivi, mwangalie Mungu, usimwangalie kiongozi wa dini. Na yeye ana fight namna gani ataingia mbinguni. Ndio maana mbinguni kila mtu ataingia kwa juhudi zake. Yesu anasema usishangae kahaba akakutangulia kuingia mbinguni. Usishangae. Mbinguni hatufuatani kwa mkumbo kwamba wewe ni Muislamu, wewe ni Mkatoliki, wewe ni Mlutheran, kwamba mimi nikiwa Muislamu ndio nitaenda mbinguni. Thubutu yake. Hamna mbingu ashika fegi. Hamna mbingu aweka ugoro. Hamna mbingu atukanaji, na japokuwa umevaa kanzu unaenda Jumaa msikitini, na japokuwa umevaa suti unaenda Jumapili kanisani. Hamnaga mbingu ya hivyo. Thubutu yake. Na Yesu akajua kwamba kwa nguvu zako kutukana huwezi. Mimi mwenyewe nilikuwa funda kutukana hapa kabla sijaokolewa. Anajua kwamba kutukana kwa nguvu zako huwezi mwanangu, kuna nguvu umemisi, kuna nguvu umepungukiwa. Warumi 3:23 inatuelekeza. Inasema hapa wote hapa tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Anaposema utukufu wa Mungu maana yake ni nini? Yaani tumepungukiwa na nguvu za Mungu. Mtu akipungukiwa na nguvu za Mungu lazima atatenda dhambi. Tumwangalie mzazi wetu wa kwanza ambaye anaitwa Adamu. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 kuanzia wa kwanza. Maandiko yanasema naye nyoka alikuwa ni mwerevu sana kuliko wanyama wote mwitu. Kisha akamfuata Hawa ambaye alikuwa ni mke wake Adamu. Akamwambia ati Bwana Mungu amesema usile ile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Hawa akasema ndivyo Mungu alivyosema. Nyoka akamuingiza 18 mwanamke. Akasema la hasha, Mungu alijua mkila ile tunda mtakuwa sawa na yeye, mtajua mema na mabaya. Sasa mwanamke akasadiki yale maneno. 6 mstari wake wa 6. Maandiko yanasema mwanamke akaona lile tunda lafaa kwa matamanio na lafaa kwa kulika, akachuma akala. Baada ya kula akakumbuka kuna ubavu hapa, kuna mume wangu, akampatia Adamu 7 nayo akala. 8 maandiko yanasema baada ya kula wote akajikuta wako uchi. Sasa baada ya kula lile tunda, nguvu ya Mungu ikapungua ndani ya maisha yao.